Nilichokiona mimi hapa ni mvua tu, kikubwa ni mvua tu, lakini sina hofu.
Unaona hofu yoyote kwamba Waarabu wamekuja?
Hapana, sina hofu aina yoyote yani. Sina hofu yoyote yani.
Kombe unaliona
Kombe naliona kabisa yani. Sina pressure nalo, sina nini. Tena kuna goli kama tunaziona kama kuna kama goli tatu hivi tunaziona. Tatu yani.
nyingi bwana.
Ni nyingi lakini sio nyingi kwa hivyo. Tukipiga tatu hapa nyumbani.
Njoo mbona cheka?
Tukipiga tatu nyumbani, tukienda kule tukaenda kupambana, tunataka wakati wenyewe wanakwenda kufunguka, sisi tunatafuta moja, wengine wanatafuta nne, na kwa mambo yanaenda vizuri zaidi.
Milango hapo nani?
Mambo yanakwenda salama.
Mambo yanakwenda vizuri.
Kuambie wachezaji wanaovaa hizi jezi siku ya leo.
Yaani nawaomba wachezaji leo, yani wajitume, waone kama ndo wanacheza fainali ya kombe la dunia yani. Yaani wajitume kwa sababu kuna wengine hawajawahi kupata makombe kama haya, hawajawahi kufanya historia kama hii. Hii ni historia moja kubwa sana yani, ambayo sisi washabiki tunaiona, sisi tunaingia uwanjani tunaona sisi ni historia. Sasa wenyewe wanaweka historia yetu mara mbili. Nashukuru.
Watani zenu wapo mitaani wanasubiri mfungo. Mnaweza mkawaambia nini? Sio wote, lakini wengine wanaombea mema timu yenu, wengine wanaomba mfungo.
Sasa kwenye hilo mimi siwezi kuunga mkono kwenye swala hilo hapo. Sisi ishakuwa swala tatizo, ishakuwa jambo hili la kwetu. Sisi kama Yanga, wenyewe wakae pembeni, sisi tuwe kama Yanga, tujitokeze, tujaze uwanja, tushangilie, tupate ushindi. Hao wengine wacha wakae pembeni kwa sababu sisi hatutaki watu watuongezee hapa, kutuongezea hamasa na nini. Sisi wenyewe tunatosha, tunatosha kabisa.
Naimba hamna majirani.
Hatuna majirani sisi, tunatosha kabisa.
Haya bwana.
Nashukuru sana.
Mambo.
Poa mzima.
Unacheka nini mwanangu? Sikuelewi.
Mimi nimefurahi kwa sababu siona na kuelekea kuzuri huko.
Ah.
Yaani mambo yamenyooka kabisa yanaonekana.
Mambo unaona yana nuru.
Safi kabisa. Na mambo za mapema.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Mudi.
Mudi, umetokea wapi?
Mimi natokea Temeke tu hapo nyuma wa LS hapo.
Temeke kweli uje hapa utoke patupu kweli?
Haiwezekani. Alafu na uhakika.
Umeona wapi sasa huo uhakika?
Uhakika kwa sababu kwa tulikotoka mpaka tulipofikia hapa na timu yetu. Unaona kabisa njia nyeupe.
Cha kuambia wanawatemeke sasa, wanawasaki nyumbani wanakusubiria urudi au utanie?
Wapo wanangu nimewaacha hapo nyumbani, wanasubiria nirudi wanitanie, lakini nawaambia mimi narudi na furaha, watapata tabu wao. Mimi narudi na furaha zangu. Kwa hiyo wanajipa shida tu kwa sababu yoyote. Mimi naenda na vibe tu kama kawaida.
Mudi, miwani ya udokta?
Miwani unaonaje? Na dokta?
Ya udokta?
3-0, sei tatu kashaka Mwarabu mapema sana.
Tatu.
Bila. Una lingine dada?
Nataka kujua tatu hizo vipi mshikaji wangu?
3-0 kwa kikosi tulichokuwa nacho Yanga da Afrika kwa msimu huu. Hakuna.
Antonella yule.
Kao wapi?
Kwa amevaa vile jezi za kwa editing
Wewe unavaa jezi za Yanga. Amesema ni Yanga live. Sawa. Kwa hiyo leo Mwarabu anakufa hizi tatu. Hii mvua hii, mbona mvua hii? Hii mvua tumeomba sisi.
nyinyi wananchi.
Sisi wananchi tumeomba sisi mvua kwa sababu ukiona tope pale, si najua Bamako amepigwa bao mbili hapa. Sawa? Kwa hiyo hata wale wanapigwa hizi tatu leo. Lazima wafe hizi tatu. Tarehe tatu kule tunapiga ulini moja. Kifo cha Mazembe, sawa, hicho kufa hapa nao hivyo hivyo. Sawa?
Kombe ni pesa.
Hivyo hivyo. Hapa tatu kule moja.
Nikukute uwanjani baadaye nitakuwa.
Haya haya.
Mzee wangu vipi? Salama?
Bana, fresh kabisa. Mambo vipi?
Salama kabisa, salama. Wewe hapo sasa shabiki.
Bana, kwa jina naitwa Suleiman Mohamed Ali almaarufu Sele Yanga, wewe unapenda kuniita Ngariba wa Mnyama. Ni msemaji mstaafu wa tawi la Yanga Mwanza mjini. Sawa, na ni katibu wa kamati ya ROHO MBAYA. Hii mvua inaonyesha ni mvua yangu mimi.
Koro mbaya huko mmeona nini? Mmechungulia kule kwa babu.
Ni katibu wa kamati ya ROHO MBAYA. Mvua inaonyesha ndo ya kwangu mimi.
Umetengeneza nini?
Swali mboga, yani pigia mstari. Kwa hiyo mvua hii inaonyesha ni ya kwangu mimi kama katibu wa kamati ya ROHO MBAYA Mwanza mkoa na katibu wa Task Force Mwanza mkoa. Hapa kazi imeisha.
Chungulia kwa Waarabu
Sijachungulia. Timu yangu ni nzuri, timu ni bora, kwa hiyo ni bora kwa matokeo ambayo nimeyatarajia leo. Ndachukua mwali. Toka dunia imeumbwa, fainali ya kwanza inachezwa Tanzania. Kwa hiyo hakuna kupepesa, hakuna mbambamba, ndo fainali ya kwanza toka dunia. Yaani kwenye kizazi cha digi ndo fainali ya kwanza. Mtani anasema amecheza fainali, lakini jiulize mimi na wewe, fainali ile haikuwa na medali, haikuwa hata na gazeti iliyoandika. Hii ndo fainali ya kwanza.
Wa namna yoyote ile ndio inahitajika kwa mashabiki na
Namuuliza swali moja tu Mwarabu leo kwamba Anatoa mwenyewe au nichukue kwa nguvu? Anatoa mwenyewe au nichukue kwa nguvu? Mimi sija naye hapa kupatana naye wala simpaki poda. Na mtu akuitwa Stefan Azizi Ki, mtego huo. Lazima nakuja kumskimu. Kamba ni tatu. Sawa? Rungu hizi ngapi? Mimi siwezi kutoka Moshi mpaka hapa alafu tuambulie manyoya, haiwezekani.
Manyoya ukirudi.
Haiwezekani. Siwezi kuumia kwa sababu gani? Mimi timu ninayo, sawa? Alafu kitu kimoja dangu nikwambie, paka ali kashata hata siku hii. Sasa Mwarabu ni paka, hawezi kula kashata.
Hapa mmemletea kashata.
Tumemletea kashata. Na alafu nikwambie kitu kimoja, tutamtuma Aziz Ki, tutamtuma Mayele, akawauliza wameficha wapi? Watatuambia. Mimi nikimkosa tatu huyu, unipige na mandazi hadi nife.
Haya mzee wangu.
Tukifunga tutashangilia timu pinzani. Tukishinda sisi watamshangilia nani sasa? Kwa sababu tunahakika kushinda na wenyewe tupo Simba wanajua moja kwa moja sisi tunashinda. Ndio maana mkoja leo kwa wengi kushangilia Yanga. Sisi tunashinda dadangu. Goli tatu tunashinda hapa leo.
Nitakufuata baadaye.
Nifuate baadaye na mimi nitakutafuta baadaye.
Haya mzee wangu. Salama?
Kabisa.
Unaitwa nani?
Mohamed Semboga Kisalawe.
Na umekuja naye na mmekuja na hao mashabiki wa Cha kuambia wachezaji wa Yanga kwa sababu wameshazungumza kiufundi, lakini bado wachezaji sasa hamjawaambia neno mashabiki.
Kabisa kabisa. Wachezaji kama sisi mashabiki tunaambia, yani kwanza cha kwanza tunawaambia kwamba hii mechi ni ngumu. Sio rahisi kama tunavyochukulia. Maana fainali huwa haina mwenyewe. Fainali ndo fainali. Ukisikia fainali ina maana ndo imeisha. Na ikisha ina maana kila mtu anataka kufinish apate kile ambacho kilichokuwa mbele.
Kumbe mnabeba?
Kubeba kombe ni swala la kawaida kwa Dar es Salaam Yanga Afrika. Kwa matokeo wanaonipa kwa Mkapa na matokeo wanaonipa kwa nje ya kwa Mkapa.
Kwa hiyo unahisi hapa
Nilisikia ulimuuliza swali huyu ndugu yangu kwamba wale wamekuja na maji yao, wamekuja sina chakula chao, wamekuja na kila kitu chao. Lakini wale kweli wamekuja na kila kitu chao, ila wamesahau kitu kimoja kwamba wamekuja na kila kitu chao lakini wapo nchi ya Tanzania. Kwa hiyo kama wapo nchi ya Tanzania na hapo ndo sehemu yenyewe ya kufanyia nchi hiyo ya Tanzania, hapo ndo kwa Mkapa, lazima wafe kama walivyokufa wenzi wao wote. Kwa sababu kila aliyokuja hapo hakuna aliyobaki.
Hata aje na nini?
Hata aje na nini? Hata angekuja anasema kwamba angekuwa angani. Yaani saizi ndio aseme labda anashuka na bado angekufa tu. Yaani leo hapo kufa yeye ni kawaida. Ila ni mechi ngumu, kimchezo ni mechi ngumu. Ila kiuhalisia ni swala lazima tumalize leo, pointi tatu zichukuliwe na magoli mengi ili mradi kwao tukamalize game.
Baada ya mechi inshallah nitawatafuta.
Inshallah.
Salama.
Irene, damu yangu kabisa kutoka muone kwa dhati, mmoja kati ya wanahabari ambao nawakubali kupitia Global TV, Irene Kilango. Unapiga mwingi mpaka unamwagika. Sasa leo Meida kama Meida nimekuja na familia yangu hapa. Naomba leo nisiongee familia.
Ishie hapa, kule tunaenda yani kule tunaenda kuwakilisha tu. Kazi naishia hapa leo.
Waarabu wamekuja na kila kitu chao, maji, vyakula, nini.
Hata wakija navo, hata waambie wakachukue tena. Leo mechi naishia hapa, leo tunashinda mtu.
Umeshaisha.
Imeshaisha hiyo.
Vipi?
Poa poa, what's up?
Zima.
Bomba bomba bomba.
Niambie kidogo kila ambacho mmekuja nacho mashabiki wa Yanga ambao leo amekuja na jopo lake, ananiambia kama madaktari kama wanasheria mmekuja kwa pamoja.
Wananchi ni full squad. Hiyo moja, mbili, leo tuna uhakika wa ushindi 100% kwa sababu tunaijua mechi yetu na timu yetu tunaiweza. Kwa ni leo atoki mtu kwa Mkapa. Wameloga lakini sisi tunamaliza, tunasawazisha.
Malizia kwa jopo lako.
Uzuri ni kwamba hatujaja pekee, tumekuja na maua yetu yale pale, maua.
Waite.
Wananchi tu maua. Jamani.
Naambia hapa wananchi ndio kuna wadada wazuri, ni kweli?
Wapo wazuri, tupo. Mambo ya Yanga.
Piskali zote ziko Yanga. Kwa hiyo zile sura nyingine za kina nani?
Wale achana nao. Piskali zote ziko Yanga. Makolo kama makolo.
Wapeni wachezaji ujumbe wenu nyinyi, maua mmekuja, wachezaji wacheze mpira uwe mwingi, mshangilie.
Yaani hapo matokeo ni mawili. Aidha Waarabu wafungwe au sisi tupate ushindi. Imeisha hiyo. Lazima sisi tupate ushindi, lazima, lazima.
Iwe jua iwe mvua.
Lazima ushindi upo.
Asante sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi.
Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.